Naitwa Mchungaji Dr. Enock Mlyuka, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi isiyo ya kiserikali inayoitwa Tanzania Marriage and Child Care Foundation, kwa kifupi TAMCARE, inayojihusisha na masuala ya kutoa elimu ya masuala ya ndoa kwa wanandoa na vijana wanaotarajia kuingia kwenye ndoa, lakini pia ushauri kuhusu masuala ya ndoa na uhusiano na elimu ya maarifa ya nyumbani na stadi za kazi kwa vijana. Nikukaribishe uweze kutazama na kusikiliza video hii ambayo inazungumzia mada muhimu inayosema fahamu mahitaji ya mume na mke katika ndoa.
Wakati wa ujana ni wakati wa kujipenda. Jipende, jipende. Usisubiri ufe ndio ukapendezeshwe. It's too late. Usipojipenda sasa utajipenda lini we kijana? Yaani mpaka ujana huu unanuka kikwapa. Hey, mzee. Deodorant huna. Mpaka siku nyingi tu hata za nini. Yaani wakati huu ndio wakati ambapo vijana ambao ni fahari yao wanataka watokelezee, waonekane. Ndio wakati wa kujipenda. Yaani ndio wakati huu. Usisubiri uwe maiti. Yaani nyusi mpaka ndoa, siku ya ndoa ndio unanyoa. Ndio unazipunguza siku ya ndoa. Wewe ni kijana, boxer unavaa wiki tatu. Hey, mwenzetu. Raha ya kijana ni kujipenda. Uwe mvulana uwe nini? Kijana. Jipende, jipende, wakati wako ni sasa. Jipende. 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 So umekaa shabala bagala, yani ueleweki, ueleweki, eleweki, ueleweki, eleweki, alafu nasema mimi naona kama nina mkosi, naona toka asubuhi siku mbili tatu sijaona hata kijana akisema habari za leo dada. Ni wewe. Kijana amekaa kaa naye wa kiume huyu anasema jamani, mimi mbona na nini naona nina mkosi na nini, mchungaji niombe. Aombe maombi gani wakati ueleweki? Wakati wa ujana ni wakati wa kujipenda. Bwana asifiwe. Jipende, ndio wakati wako huu. Pende tu. Jipende, jipende. Tatizo la watu ambao hawakujipenda wakati wa ujana, wakifika uzeeni matatizo. Binti anavaa kitopu na mama anataka kitopu. Mama kuruka ngazi. Wakati wa ujana ni wakati wa kuota mapele na chunusi. Usishangae chunusi zikitokea, ndio majira yake. Umesikia? Usishangae. Hayo majira yanapita hayo. Ni majira ya chunusi na mapele. Usishangae. Wakati wa ujana ni wakati ambapo sasa vijana unakuta anavutwa katika uhusiano wa karibu na mtu wa jinsia tofauti. Unakuta mtu anatamani kuwa na mtu wa jinsi tofauti. Yaani wakati wa ujana anajisikia hilo joto joto hilo lipo wakati wa ujana. Sasa lisipokuwa na mipaka, majanga yanaanzia hapo. Yaani hata ninyi mnaoniangalia hapa, yaani wakati huu mlionao unatamani kuwa boyfriend, girlfriend wa somebody. This is the time. Kwa taarifa yako, kuwa na marafiki sio dhambi. Swala ni marafiki wa aina gani? Ndio swala la msingi. Unaweza kuwa na marafiki wengi. Hilo ni somo lijalo, nitalizungumza wakati ujao. Ndio wakati huu. Sasa ninapenda kutoa mawaidha yafuatayo. Sasa nakuja kwenye mawaidha yafuatayo.
Jambo la kwanza, kijana ukitaka kufanikiwa kwenye maisha, ishi kwa malengo. Ishi kwa malengo. Malengo ni ramani inayokuelekeza cha kufanya. Ni ramani, roadmap inayokuelekeza cha kufanya. Kijana, kumbuka kwamba wewe ni dereva wa maisha yako. Wewe mwenyewe. Wewe ni dereva wa maisha yako. Wewe sio abiria wa maisha yako. Wewe ni dereva. Wewe sio abiria wa maisha yako. Sasa kama wewe ni dereva wa maisha yako, fanya maamuzi sasa, unataka kwenda wapi? Unataka kwenda wapi? Na uandae mikakati ya kukufikisha kule unakotaka kwenda. Unataka kwenda wapi? Unataka kuwa nani? Sema tu. Ongea tu. Unataka kuwa nani? Naam? Unataka kuwa mke? Ah, okay. Ah, jamani kuna mtu anataka kuwa mke. Sasa unataka kuwa nani wewe? Anataka kuwa mfanya biashara. Cheupe, unataka kuwa nani? Sogea kwenye mic. Ongea kwa nguvu. Fanya biashara. Adidas, unataka kuwa nani? Unataka kuwa nani?
Vitu vingi, lakini mfanyabiashara
Aha. Unataka kuwa nani? Mwanasheria. Unataka kuwa nani? Mkulima wa nini? Maharage? Mazao yote utayaweza? Ah. Unataka kuwa nani? Mnaona na kalipstick kake kali amekatupia. Ndio wakati wenyewe utupia. Tupia, sio mdomo umekauka, binti mzima umekauka kama fenesi. Unataka kuwa nani? Mkurugenzi wa kampuni yake mwenyewe. Sasa unataka kuwa nani bwana? Nataka mkurugenzi wa nini? Kutunza vijana ambao labda wana changamoto za malezi wazazi wao. Halo. Fanya biashara. Aha.
Mimi nataka kuwa mfugaji bora.
Mfugaji bora wa nini? Wa kuku, wa kienyeji, wa kisasa? Wa kisasa. Aisee, unataka kuwa nani? Daktari, daktari wa mifugo, wa binadamu? Wa binadamu. Ehe, unataka kuwa nani? Mfanya biashara. Unataka kuwa nani? Daktari. Aha. Okay. Ehe. Unataka kuwa nani?
Baba bora.
Mama bora. Aha. Unataka kuwa nani?
Takwimu.
Mtakwimu. Ah, na huo msuko unaitwaje? Unataka kuwa nani?
Mfanyabiashara.
Ehe. I say hapa biashara ndio mahali pake hapa. Kila mtu kuna jambo analotamani kufanya nini? Kulifanya kwenye maisha, si ndio? Yaani lazima uwe na malengo katika maisha. Unataka kufanya nini kwenye maisha yako? Wewe kama wewe. Tuko pamoja? Sasa una malengo, lazima pia utafakari namna gani nitayafikia hayo nini? Malengo. Nifanye nini ili kufikia nini? Malengo. Mmoja niambie, ili kufikia malengo yako ufanye nini? Naam? Kuwa mwaminifu. Ili kufikia malengo yako unadhani utafanya nini? Zungumza tu. Sogea kwenye mic.
Mwaminifu, mtii. Ili ufikie malengo yako nini ufanye? Kuwa na nini? Na mipango. Na wewe? Kuwa na mipango. Kuwa na nini? Na mipango. Kitu kingine cha ziada ili kufikia malengo yako, unadhani nini utafanya nini?
Kuwa na nidhamu na muda.
Nilikuwa natafuta nidhamu ya maisha na nidhamu ya muda.